Viongozi wa vilivyokuwa vyama tanzu vya muungano wa Jubilee vilivyovunjwa ili kuunda chama kimoja cha Jubilee walitarajiwa kuafikiana kwa urahisi kuhusu watakaokuwa vinara wa chama mashinani na kuongoza kampeni za urais mwaka ujao. Hata hivyo, chaguzi hizo za muda zimegeuka kumbi za malumbano, vurugu na vurumai. Kila kaunti ilitarajiwa kuwateua viongozi 19 wa muda kuongoza shughuli za Jubilee mashinani, lakini taswira ya kila mwamba ngoma kuvutia kwake imevuruga mpangilio huo katika baadhi ya kaunti. Katika kaunti ya Nyeri, wanajubilee hawakuwa pamoja, wakishindwa kuelewana kuhusu watakaotwikwa jukumu la kusimamia masuala ya chama. Wajumbe kutoka katika kila eneo bunge wakisisitiza kupata nafasi tatu kwenye kamati ya muda.
Hata wenye walijua they are not aspirants, they are not sitting MPs, they are not sitting elected leaders, walikuja pale kuwitness, kushuhudia because they love the party.
Kibwagizo cha fujo kikijiri kaunti ya Samburu na hata baadhi ya wajumbe wakaumizwa katika vuta ni kuvute iliyoshamiri. Kaunti ya Mombasa ndipo patashika ilichacha na hata mmoja wa maafisa wa chama Onyango Oloo akajipata taabani alipofurushwa na kundi moja pinzani akidaiwa kupendelea mrengo mmoja. Licha ya vurugu iliyoshuhudiwa pia katika kaunti za Tharaka Nithi na Uasin Gishu, vinara wa Jubilee wanasema hakuna lolote la kuhofia na changamoto zilizoibuka zitasuluhishwa kwa maafikiano.
I've just come in. Sisi ni wanajubilee.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.